Mwijaku anasema kwamba Zuchu aanzishe lebo yake kwa sababu amekuwa. Wewe kwako unalizungumziaje hilo?
Kama mnakumbuka nilishawaambiaga kwamba unahitaji kuwa na hekima sana unavyokuwa unawasikiliza watu kama Mwijaku, na sidhani kama Zuchu anaweza akachukua upuuzi huo au anaweza akachukua ushauri kama huo kwa mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu mtu sometime yes, sometime no. Kwa hiyo alisema kwake yeye anavyoona, lakini Zuchu hawezi akachukulia sawa ushauri kama huo, kwa sababu anajua kabisa kuna madhara baada ya kufanya kitu kama hicho. Tumeona wasanii wengi waliotoka WCB walishauriwa hivyo pia. Moja kati ya kitu ambacho kilitokeaga hivyo hivyo ni kwa Harmonize. Harmonize pia alishauriwaga hivyo hivyo, akaambiwa kwamba bwana, wewe unapiga mkwanja mrefu sana lakini haujui. Sasa kama ungekuwa wewe mwenyewe na lebo yako, hizi hela zote zingekuwa zako. Fungua lebo yako. Akaamua kufanya hivyo. Lakini sasa kwa Zuchu mimi sishauri afanye hivyo kwa sababu hii ni nguvu tu. Sometimes unaweza ukamsapoti mtu akaonyesha jambo kubwa, muda mwingine inakuwa ni nyota ya huyo mtu uliyemsapoti, sio kwamba ni unaweza ukafanya hivyo kwa ukubwa kila kitu. Kwa hiyo Zuchu atulize akili kwa wakati huu, atapata washauri wengi sana, asipokuwa makini anapotea.